Hatimaye El Bugatti kama ambavyo hujiita msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameendelea kupigilia msumari kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii likimuhusisha mchezaji wa klabu ya Yanga Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto kuhusishwa kwake kwenye tetesi za dirisha dogo la usajili, ambapo tetesi hizo zilikuwa zinasema kwamba Feisal Salum Abdallah huenda akatimkia kwenye klabu ya Azam FC, jambo ambalo Yanga walilikanusha vikali kwa kusema kwamba wamerejesha kiasi cha fedha kwenye akaunti ambazo zilikuwa zimewekwa na mchezaji huyo kama hatua ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Lakini Haji Manara anaendelea kushikilia uzi na kupigilia msumari kwamba mchezaji huyo he is not for sale, akimaanisha kwamba hayupo kwa ajili ya kuuzwa kwa sasa, hata hiyo kwa bilioni 1, ni kwamba mchezaji huyo hauzwi, na kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Yanga kwamba bado Feisal Salum yupo klabuni hapo. Msikilize kwenye video hii hapa.
Oh, wananchi, nipo zangu Istanbul. Nataka niongee na wewe mshabiki wa mpira wa Young Africans. Leo tuna mechi muhimu sana sana sana. Mechi za aina hii ndio zinafanya maamuzi ya nani awe champions wa ligi yetu. Najua sisi sio wenyeji wa mchezo, kwa hiyo kwenye eneo la mapato tukijaa uwanjani hatufaidiki, lakini sisi tuna kubwa tunalolihitaji kutoka kwenu, tufaidike kwa support yenu ili tuweze kupata points 3. Mabibi na mabwana, tunahitaji points 3 kuliko mapato. Tunahitaji tushinde hii mechi, tunahitaji tuendelee kumaintain nafasi yetu ya juu ya kuongoza ligi na hatimaye tuje kuchukua ubingwa wetu wa 28. Ladies and gentlemen, hii ni mechi ya do or die, ni mechi ambayo itaturejesha mchezoni. Kwenu wachezaji, let's focus na pitch, let's focus na dakika 90. Msihangaike na siasa za mpira zinazoendelea. Narudia, nyinyi mnatakiwa mpigane kwa ajili ya jezi ya Young Africans, mcheze mchezo wenu. Mimi nawaombea na nitaangalia mechi kupitia Azam app, na jezi yangu tayari ni hii hapa, black, nitavaa black. Hayo mengine ni siasa, kama nilivyosema, nilivyoandika jana na nilivyoendelea kuandika na nitakavyoendelea kusisitiza. He is not for sale at all. At all. Iwe $1 billion, iwe hela yoyote ile, hauzwi na ataendelea kucheza Yanga. Kila kanuni mtakayoijadili iko side yetu. Tumezungumza na Fei, ni binafsi nimezungumza naye sana jana juzi kwa kirefu. Tunaangalia namna gani kama tulivyosema ya kuboresha maslahi yake, ya kuongeza mkataba wake. Sisi tunafikiria kumuongezea mkataba. Yanga ni kubwa sana, nimemwambia jana Feisal, amenielewa na naamini viongozi wetu ndani ya siku mbili hizi watamaliza huu mjadala. Ataendelea kucheza Yanga. Taendelea kuheshimu matakwa ya clubs nyingine kutaka wachezaji wetu kwa sababu ni bora, lakini lazima taratibu zifuatwe, na naamini kwa hadi hivi sasa Feisal Salum Abdallah Toto ni mchezaji wa Young Africans till pale ambapo sisi Yanga tutaridhika kumuuza, na kwa sasa he is not for sale. Twendeni kwa Mkapa tukachukua alama 3, tukacheze kama mabingwa, tuonyeshe how Yanga is big. Nipo hapa Istanbul, Turkey, na nimekaa hapa nasubiria muda wa mechi niangalie. Uzuri time zetu ziko sawa, sisi na Tanzania wote tuko sawa. Yaani muda wa sasa hivi wa huko nyumbani exactly ndio muda uliopo hapa. El Bugatti from Istanbul, Turkey. Bye.